Haleluya. Sehemu ya 35 ya kujifunza kuhusu kusikia sauti ya Mungu. Tutatafakari pamoja nani anayeweza kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hapa nataka kujibu swali la je, kuna watu ambao hawawezi kusikia sauti ya Mungu? Kuna watu ambao hawawezi kumsikia Mungu? Kuna ubaguzi wowote katika kumsikia Mungu? Watu wanaomsikia Mungu wamekuwa wakijulikana kama ni watu ambao pengine wanamtumikia Mungu peke yake. Wengine wanafikiri ni manabii tu ndio wanaweza kusikia sauti ya Mungu au kumsikia Mungu. Wengine wanafikiri ni wachungaji tu wanaoweza kumsikia Mungu. Kwa hiyo leo tutajibu hilo swali, je, ni kweli ni hao tu wanaoweza kumsikia Mungu? Na kuweza kuthibitisha yale ambayo tunataka tujifunze pamoja, nitasoma moja kwa moja kutoka katika Yohana Mtakatifu, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10. Yohana Mtakatifu sura ya 10 kuanzia mstari wa 28. Naifungua Biblia yangu hapa 27, kuanzia mstari wa 27. Au nitasoma tu kuanzia mstari wa 27. Anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kwa kondoo wake ni kina nani? Kondoo wa Bwana Yesu ni kina nani? Hao kondoo ndio wanaoisikia sauti yake na kumfuata. Wanaisikia, wanaijua na wanamfuata. Sasa kondoo wa Bwana Yesu ni mtu yoyote aliyemwamini Yesu, aliyeokoka, alizaliwa excuse me, aliyezaliwa mara ya pili. Mtu yoyote aliyezaliwa mara ya pili ana ile ndani yake, ana asili ambayo inaweza kumsikia Mungu, na sio tu kumsikia na kumfuata. Sababu swala la muhimu sio tu kusikia. Kuna kusikia na kuifuata. Ukiijua ile sauti ya mchungaji wako ambaye ndio Bwana, utaisikia na kuifuata. Kwa hiyo jibu ni kwamba ni kila mmoja ambaye ameokoka anaweza kuisikia sauti ya Mungu. Anaweza kumsikia Mungu wakati wowote na kumfuata. Kumsikia Mungu hakujatengwa kwa ajili ya watu maalum tu, kwa ajili ya watu fulani. Kumsikia Mungu ni kwa ajili ya kila mmoja aliyeokoka. Na hata kuna wengine ambao hawajaokoka ambao Mungu huwa anaongea nao. Kwa nini? Kwa nini nimesisitiza sana kwa waliookoka? Kwa sababu waliokoka wako hai katika Mungu. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Manake huyu mtu aliyeungwa na Bwana katika roho yuko hai katika roho. Kwa hiyo kwa kuwa kwake hai katika roho kule ndo kunamwezesha kusikia. Yaani anapata ile moja kwa moja communication ya Mungu moja kwa moja. Na akishaisikia ile, yani hasikii kama vile watu walivyokuwa wakiwasikia manabii. Zamani ilikuwa kuna manabii ambao Mungu akitaka kuongea na watu anatumia manabii. Hata sasa wapo manabii, lakini huduma ile pale imebadilika sana. Kwa hiyo sasa hivi kila mmoja anaweza kumsikia Mungu. Kila mtu anaweza kumsikia Mungu. Akitulia anaweza kumsikia Mungu. Kwa hiyo Mungu sasa hivi anaongea kupitia Yesu aliyoko ndani ya mtu. Yaani kumsikia Mungu kumetokana na connection ambayo yule mtu anayo ndani yake moja kwa moja. Sio jambo la kuomba tena.
Hatufanyi maombi ya kumsikia Mungu, tunafanya tu bidii na tunakuwa na skill au skills zitakazotuwezesha kumsikia Mungu. Labda tufanye nini ili tuweze kusikia sasa, kwa sababu Mungu yuko on all the time, anaongea all the time kwa kila atakayetaka kusikia. Kondoo wake huisikia sauti yake. Kama wewe ni kondoo wa Bwana Yesu, kama wewe Bwana Yesu ni mchungaji wako, ukisoma Zaburi ya 23 nasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kama Bwana ni mchungaji wako, Bwana akiongea, Bwana anapoongea unasikia. Kama hausikii Bwana anapoongea, wewe unavyovisikia ni vya yule adui tu. Kuna watu maana hivyo ndio wanavyovisikia, ndio ndoto wanazoziota, ndio maono wanayoyaona, ndio vitu wanavyovifuatilia kwenye vyombo vya habari. Ndio hivyo. Kama wewe ndio uko katika utaratibu huo na upande huo, basi chunguza kidogo. Inawezekana wewe ni kondoo wa Bwana Yesu, lakini ni kondoo aliyepotea. Anahitaji ku refocus, anahitaji ku redirect focus yake, anahitaji kuchukua mwelekeo tofauti na ambao anao sasa, kuangalia mambo anayoyasikiliza, mambo anayoyajali, anayoyafuatilia, kwa sababu yale ndiyo yatakayotokea. Mambo unayoyajali sana ndiyo yatakayotokea kwenye akili zako, kwenye ndoto zako, kwenye njozi zako, kwenye mawazo yako. Yale mambo unayoyazingatia, unayoyatafakari, unayoyaongelea, unayoyawaza, unayoyafikiria, yale mambo ndiyo yatakayojitokeza kwenye ndoto zako. Yaani hata ukiota utaota mambo haya. Utaota kitu ambacho haukifikiri mara kwa mara. Labda hiyo ndoto yani iwe ni absolutely supernatural. Ukifuatilia watu walioota ndoto absolutely supernatural dreams kama za Yusufu, ili ni absolutely supernatural, au ya Farao, ni ya Farao actually, sio ya Yusufu. Ni za Yusufu, za Farao, and then za Daniel na za Nebukadneza. Kwa Kiswahili tunasema Nebukadreza. Lakini Nebukadneza. Kwa hiyo wale walipokea yale mambo walioyapokea supernatural, Daniel, Yohana, supernatural, waliyapokea supernatural. Lakini kwa wewe sasa, ili uweze yani tuweze kuielekeza namna ya vitu unavyovisikia, lazima tujue, lazima wewe ujue ni vitu gani ambavyo mara nyingi unapenda kuvifuatilia. Vile unavyopenda kuvifuatilia ndivyo vitakavyotokea. Haitakuwa bahati mbaya, vitatokea kwa sababu wewe unavizingatia, unavipenda, ni vya kwako, vinakufanya wewe, yani vinakudefine wewe. Yeah, kwa hiyo Mungu hana ubaguzi. Mungu hambagui mtu yoyote. Kuna sehemu imeandikwa kwamba Mungu hana upendeleo. Kwa kimombo anasema God is no respecter of persons. Hana upendeleo. Wewe hapo ukiwa tayari kusikia, hata utasikia, kwa sababu anaongea full time. Kuongea kwa Mungu sio eventful, yani sio issue ya event, sio ya majira fulani na nyakati fulani. Ni wakati wote yuko on. Wewe ni kusikiliza, ni kutune in kwenye ile kwenye frequency ya Mungu. Ukitune in kwenye frequency ya Mungu utayasikia mambo ambayo sio ya kawaida. Nikupe mfano wa mtu mmoja ambaye yeye baada ya kuokoka tu akafanya makusudi kabisa, akajitenga kabisa na jamii iliyokuwepo, maana aliokoka supernaturally. Mtume Paulo aliokoka supernaturally kabisa, yani ile intervention ilikuwa ni supernatural. Baada ya kuokoka pale akaenda zake Dameski, wakataka kumuua. Akaenda Yerusalemu, wakataka kumuua. Akaamua sasa, ngoja nijitenge kabisa na the highlights, the spectacular. Akajitenga nayo, akaenda Sehemu ya mbali, secluded area. Akaenda huko ili apate majibu ya maswali aliyokuwa nayo. Alienda no, hakuna Tarshishi, alikwenda, kuna mahali alikwenda nafikiri jangwani huko Uarabuni, anasema alienda Uarabuni, alikwenda kwenye mahali ambapo alikuwa anahakikisha kwamba yuko secluded kwa kipindi fulani, yuko isolated, hana disruptions, hana mwingiliano na wengine, hana mambo mengi, anafanya kazi zake. Baada ya kufanya kazi zake za kumpatia chakula, then anatulia na kumuuliza Mungu maswali. Kwa hatua ambayo naweza nikakushauri ambayo itakusaidia, una maswali yoyote, muulize Mungu. Kuna watu ambao wanapenda kuuliza watu maswali. Sasa unamuuliza mtu ambaye hawajibiki na yale mambo unayomuuliza. Unakuta mtu anakubana kabisa, eh? Kwa nini Mungu ana hivi na hivi? Kwa nini kama Mungu ni Mungu kweli hivi na hivi? Sasa hiyo wewe mimi hainihusu. Mimi nitakwambia vile ninavyoamini. Mimi naamini Mungu ni kweli. Vyovyote vile ambavyo vinatokea huku duniani havimwasilishi Mungu. Kuna watu wana tendency ya kutaka kumbrand Mungu based on uzoefu yao. Mtu ana uzoefu wake mmoja, ameona kitu kimoja hivi ambacho kinamruhusu aanze kuhangaika, masikio yake yawe masikio ya utafiti, anatafiti kuhusu Mungu asiyeweza kumtafiti, halafu basi anafikia conclusion au anakuwa na maswali. Sasa hayo maswali muulize mwenyewe Mungu. Weka muda wako vizuri wa kuwa unamuuliza Mungu maswali. Hiyo wewe awaye yoyote yule, Mungu hana upendeleo. Ukifanya hivyo kwa uaminifu utasikia, na chances are ukisikia utafanyia kazi yale uliyosikia. Utapata faida kutokana na vile ambavyo umevisikia, kwa sababu ukishasikia lazima vile ulivyovisikia vifanye kitu. Kama umesikia tu alafu basi haitasaidia. Yaani utakuwa huna tofauti na ambaye hajasikia. Unatakiwa ukisikia basi matokeo yaonekane, yaonekane mabadiliko, kionekane kitu kipya, kitu zaidi ya wewe tu, kutokana na kile ambacho umekisikia kutoka kwa Mungu. Mungu akubariki sana.